Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Na mpenzi mtazamaji wa Sadi TV bwana, leo tuko mtaani mchaka mchaka, maswali na majibu, challenge fulani hivi niko na wanangu tunapiga zetu maswali hapa kijiweni tuweze kujua nani mshindi kwa siku ya leo. Siku ya leo bwana, siko peke yangu, nawaletea mwamba ambaye hajawahi kutokea kwa mara ya kwanza kwenye mitambo ya Sadi TV. Sio mwingine ni Maston OG ambaye anaifanya sauti iwe laini kama maini. Ukimcheki kijana fulani hivi amazing sana, lakini anavyogusa vitu wewe acha, atahadisia tu. Bwana, tuweze mtaani tuweze kujua mshindi wa leo ni nani. Maswali na majibu, challenge ndogo tu. Twenzetu. Habari saizi?
Salam.
Mambo vipi?
Fresh.
Kwa majina?
Innocent Bernard.
Bana, hapa kuna shilingi 10,000. Kuna swali 5. Ukishinda 3 unaibuka. Ukifeli 2 sio mbaya, tutakuwa tunaishia hapo hata wiki ijayo tunaweza kukutana tena. Upo tayari?
Yeah, leta maswali tuyajaribu.
Utaweza?
Ah, swali ambalo hujui linatokea wapi, wewe unasemaje utaweza?
Haya bana, kwenye nguo yako nakwenda haraka haraka, niambie nguo yako ya juu ina rangi ngapi?
Nguo yangu ya juu ina rangi mbili.
Rangi mbili tu. Hakuna nyingine.
Mbili.
Haya, taja hizo rangi.
Nyeusi na nyeupe.
Tu. Mzee, ni kweli hapo?
Hapo kidogo amekosea kidogo.
Afu akarangi ya kijeshi kijeshi hivyo.
Hapo amekosea kidogo, kuna rangi nyingine amesahau.
Kosea. Bana, swali la kwanza amekwenda chali. Sijui chali atatoboa kweli. Hebu tuambie hapa nyumbani unapendaga msanii gani?
Striker.
P-Boy Striker.
Yeah.
Hivi P-Boy Striker ina herufi ngapi kwa haraka haraka?
P-Boy Striker. Ina herufi nyingi sana lakini kwa hadi uzifikie kuzifahamu ni vigumu sana, kwa maana wewe huwezi ukasema ni virufi vingapi, kwa maana sio jina lako.
Kama ngapi?
Sasa nikae hadi nifikirie ile jina ni herufi ngapi, hilo siwezi nikaweza kulitambua.
Lakini unajua mashabiki wa Diamond ukimwambia Diamond jina yake ni herufi ngapi, anakuambia mwanangu Dangote 8, kwa sababu ni mtu ambaye anazingatia. Na kwaje wewe P-Boy Striker unamkubali sana afu unashindwa kujua jina?
Ah, mimi ni mtu tu ambaye nampendelea. So hadi mimi nijue jina lake na herufi ngapi, hamna, hapana. Ukiniuliza mimi la kwangu nitaweza kukwambia.
Poa. Mpenzi mtazamaji, swali la pili linakwenda Kombo, anakuambia kuwa hajui. Kuna baki swali 3. Je, ataibuka kuwa mshindi kwa siku ya leo? Mtu wa kwanza anaanza naye, naenda kama na hivi. Tuambie nyimbo gani ya P-Boy Striker ambayo unapendaga wewe?
Zipo nyingi sana nzuri, lakini lazima nimpendelee moja.
Moja tu.
Ah, nakumbuka ngoma yake ile ambayo alipiga kipindi fulani, ilikuwa ni 2000 na ngapi yani.
2016, 15 hivi.
Subiri nikumbuke kidogo, kwa maana ndo ngoma ambayo waga ninaipendelea sana. Sasa mwaka ndo hapa umepotea kidogo, lakini ni ngoma fulani hivi, subiri nikumbuke.
Endelea sana.
Babu.
Babu. Bana, huyo hapa ni mshabiki wa P-Boy, anakwambia anapendelea ngoma ya Babu ambayo ilitoka tu mwaka jana hapo. Sio mbali sana, nyuma kidogo tu hapa, kama jirani jirani. Hebu tupatie swali linakuja hapo kwenye ngoma yake. Tupatie verse ya yule mwanadada aliyeimba kwenye nyimbo. Verse yake tu ndio swali ambayo tunakwambia. Tupatie kidogo tusikie alivyoimba yule dada yale mashairi.
Babu oh, babu oh, hivi nini nini na michezo ya sasa? Zamani walivaa mabwanga bwanga, lakini leo ni vimini na vipensi tu. Ya, hiyo ni verse ambayo ile dada aliimba.
Hapo ni mwisho.
Si unaomba verse?
Hata tunataka verse, sasa verse unataka umalizie sasa, unaishia njiani unakuwa unatukata steam.
Mimi lazima nikukate simu kwa maana ni verse nzuri, ni tamu. Kwa hiyo ukitaka kuifuatilia lazima utaingia kwenye mtandao utaisikiliza vizuri.
Haya bana, tufanye basi, umeshinda. Swali moja leo unatoka mshindi kwa sababu nyimbo zilikuwa ndivyo sivyo. Bwana, shingoni kwako kuna maherufi fulani hivi. Yale maherufi yana rangi gani? Na swali la mwisho nakuja kugusia tena hapo hapo, ni maherufi mangapi jumla?
Shingoni mwangu mna jina kwanza limeandikwa hapo ni boss. Ya, hiyo boss ni herufi 4 na zina rangi nyeupe.
Unaweza kataja
Rangi ama virufi B O S S.
herufi? Bana, swali la pili ameshinda. La kwanza amefeli, la pili amefeli, la pili kashinda, la nne kashinda. Kuna baki swali moja. Je, atatoka kuwa mshindi kwa sikia leo? Bana, tushuhudie swali la mwisho hili hapa. Babe, tunataka uangalie juu afu tutajie.
Ya, kiatu changu kwanza kina rangi, acha kwanza nianze kutajia rangi afu ndo nitamalizia na namba.
Namba kwanza.
Tuanze kwanza na rangi.
Unaweza ukarukia anza namba afu malizia kwa shilingi 10,000 kwa nayo hiyo hapo. Sasa tunaga unaga ubaga sisi.
Sawa. Na hapo kwenye kiatu changu nina utaslimu wa rangi mbili. Sawa. Rangi ya kwanza ni nyeusi. Rangi ya pili ni rangi ya kijani.
Ya kijani. Una hakika?
Na uhakika kwa maana ni kitu ninachokitumia.
Hapa tazama sasa.
Ndio hizo hapo.
Bana amepatia mshindi wa kwanza tumemwona hapa kijiweni. Tunakwenda tupate wengine washindi kwa siku ya leo. Bana hongera. Maswali mawili ameshindwa, maswali matatu ameweza. Bado kuko. Tayari amechukua 10,000 yake. Tunakwenda bado nyingine kwa hapa. Shikamoo.
Maraba.
Habari ya saizi?
Salama.
Tunaona unatulia.
Natulia hapa.
Upo tayari?
Niko tayari.
Naona wewe ni mtu wa maji.
Sawa sawa.
Haya bana. Tunataka tujue kwenye mkono wako kuna kikomo fulani hivi cha Simba. Kina rangi ngapi?
Kuna rangi mbili.
Rangi mbili tu. Taja.
Nyeupe na nyekundu.
Haya, tuangalie. Hongera. Bana, cha kwake yeye amepatia kwa maana ni vile vikoma vina rangi mbili, sio vile vya rangi tatu. Vile vingine vya rangi tatu nakuwa nyeusi, nyeupe, nyekundu. Ya kwanza amekwenda okay. Bana, tunakwenda kofia ina rangi ngapi?
Hii kofia yangu hapa ina rangi mbili.
Mbili.
Ina rangi ya kaki na rangi ya njano hiyo.
Bana, swali la pili anakwenda Chali. Kuna maandishi fulani hivi yalikuwa yanaandikwa kwa rangi nyeusi. Yamesema mbili wakati zipo tatu. Kofia hapa yenyewe inaonesha. Hiyo hapo swali moja amepatia, nyingine hapa moja amefeli. Hapo hapo tunakwenda kwa haraka haraka. Tunataka tujue. Tuambie kwenye mgongo wako wanaandika maneno. Yale maneno yanaandikwaje na herufi ngapi? Ukiweza hiyo unakuwa mshindi.
Hizo herufi ndo nani?
Yaani kwenye mgongo wako nguo unaivaa kila siku kuna maandishi yanaandika pale. Sisi hatuyajui na watu hawayajui. Tunataka tu yaseme ni swali, yani hapa ni ofa kwake. Akiweza hii hapa anachukua. Ashashinda swali moja, ameshaweza swali lingine moja. Hii hapa akiweza anachukua. Tunaishia hapo kwake. Kwenye mgongo kuna maandishi. Yale maandishi tunataka atuambie, baada ya hapo atuambie tuna herufi tu basi tunakwenda. 10,000 hapo anachukua. Tuendelea.
Da. Ngoja kidogo nifikirie kidogo hapa. Toa kidogo ngoja nifikirie hapa.
Haya, tunampatia muda wa kufikiria kwa sababu yuko mgongoni. Lakini tunakwenda upande wa pili hapa, tutakuja kurudia kwake. Kama dakika mbili tu, dakika mbili tu. Mambo vipi?
Poa.
Kama jina?
Naitwa Vevo Plaza.
Nani?
Vevo Plaza.
Unaweza kutazama juu?
Yeah.
Tazama basi juu. Kiatu chako kina rangi ngapi? Tazama juu.
Nne. Nne kina rangi nne.
Anza kutaja.
Nyeusi, kijani, nyekundu na nyeupe.
Na nyeupe.
Yeah.
Una hakika?
Yeah.
Bana, hapa naona kama kuna rusha inapita hivi, kuna watu, kuna rusha, rusha, basi dakika mbili zimekatika, tuambie majibu.
Yaani hapo naandikwa maji. Da. Babake hapo. Babake. Da. Aisa hapo. Hapo nimekosea kama maji ni wai nimekosea hapo sijui hapo.
Haya bana, asante. Tunakwenda kwa mwamba huyu hapa. Mwamba tayari swali la kwanza ameshatoka kwa mshindi. Tunataka tuendelee mambo mengine. Baba, tuambie kwa haraka haraka, usifikirie. Hela, sawa, zinaingia kwenye M-Pesa, zinaingia kwenye simu.
Zinaingia kwenye simu.
Sio kwenye M-Pesa.
Zinaingia M-Pesa, zinaingia pesa.
Sio kwenye simu.
Zinaingia kwenye M-Pesa.
Hapana, tueleweshe mwanangu, mara kwenye simu, mara kwenye M-Pesa. Tueleweshe hela zinaingia wapi?
M-Pesa.
Sio kwenye simu.
M-Pesa iko kwenye simu, zinaingia M-Pesa afu zinaingia kwenye simu.
Bana, Kwa hiyo unaweka kabisa zinaingia kwenye M-Pesa.
Yeah.
Wewe basi na simu unaweza kujua kwenye M-Pesa yako kuna hela.
Naweza nikajua.
Utajuaje?
Hadi ingiza kwenye simu.
Hadi uliza wapi?
Hadi ingiza kwanza line kwenye simu.
Maana hela zipo kwenye simu.
Zipo kwenye M-Pesa blaza.
Hela bana. Haya bana. Hapo umeshindwa. Bana, maswali matatu amefaulu moja, mbili amefeli. Bana, tunataka tujue kama wewe ni mtaalamu. Umesoma?
Hamna.
Haujasoma?
Yeah.
Lakini hauwezi ukashindwa kujua jina lako nini?
Ndio.
Bana, tuambie nguo yako ambayo unaivaa wewe hiyo, hii nguo ambayo unaivaa ina vishikizo vingapi? Yaani jumla juu chini, nianze hii hapa na hii hapa. Ina vishikizo vingapi?
Viwili.
Viwili tu.
Hii hapa na hii. Vitatu yani.
Vitatu.
Yeah.
Kawaida ambao mzungu alikuja anatia, hata kama vishadondoka, hata kama bado vipo, kama vipo, kawaida mzungu alikuja anatia.
Vitatu.
Vitatu kabisa zote mbili.
Yeah.
Una hakika?
Ndio.
Bana, tuhesabu hivi hapa. Hivi hapa. Tunakwenda kwake, anasema ni viwili tu. Mzungu tulisema vile ambavyo vishatoka na ambavyo vijatoa. Kimoja, viwili, vitatu, vinne. Vipi hapo? Umepatia au?
Sikuelewa swali.
Mane, bwana amefeli swali tatu, amefaulu moja. Kwa hiyo kuna baki moja. Hata tukimuulizia moja akifaulu atakuwa tayari amesha dondoka. Kwa hiyo hongera kwa kushiriki. Kwa majina pale?
Vevo Plaza.
Nani?
Vevo Plaza.
Wana mwamba wewe. Mpenzi mtazamaji, bado tungaliki kijiweni. Tayari tumeshaona mshindi wa kwanza ambaye aliibuka na shilingi 10,000 na tunakwenda upande wa pili kwa waheshimiwa tuweze kujua nani atabaki na shilingi 10,000 ya mwisho ambayo inabaki mkononi. Bwana, tuko na mwamba huyu hapa. Inakuaje kaka?
Kama kawa kaka.
Kwa majina?
Naitwa Eliasi.
Naona wewe ni shabiki sugu wa Yanga.
Hiyo ndo timu yangu kabisa hiyo.
Kaka, Yanga African na herufi ngapi? Yanga African.
Yanga African. Kwa Yanga kwanza, Yanga kwanza. Tunatenganisha hapo kuna
Herufi ngapi? Jumla tunataka tusitaje.
Jumla.
Herufi ya
Yanga African.
Swali la kwanza ni herufi ngapi?
Swali la kwanza ni herufi 5.
5. Yaani Yanga African 5.
Ina herufi 5. Yanga kwanza ina herufi 5. Si ndio?
Yanga African.
Young Africans. Africans sasa si ndio unataka?
Yanga African jumla ina herufi ngapi?
5.
Hata kwa sababu unahesabu shabiki sugu sana anaongea tu anamalizia.
Si ndio unataka? Sio kwamba anaongea kukurupuka, inatakiwa kwanza nifanyeje, nifikirie ili nijue kwamba ina maherufi mangapi.
Twende. Haya bana.
Jumla ni Young Africans. Jumla ni 10 na
Africans. 10 na ngapi? Yanga Africans. 10 na ngapi? Ila yaani bwana anapiga mahesabu mpaka baki tu. 10 na ngapi kaka?
Yaani mimi nataka 10,000 ibaki mwanangu. Yaani hapa hivi kwa hesabu za haraka haraka ina herufi 11 hivi.
10 na ngapi? 11. Bana anasema ina herufi 11, tuweze kuhesabu. Kama una uwezo kugeuka kidogo hivi kwenye nembo hapa. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 na 1 na 2 na 3. 13 hesabu.
8 9 10 na 1 na 2.
Bwana, swali la kwanza amefeli. Amesema 15 wakati huku ni 13. Yeye alisema 15. Swali la kwanza amekwenda chali. Tunakwenda hapa swali la pili. Kaka, tuambie Yanga kama Yanga, jezi ya nyumbani na ya ugenini zina rangi ngapi?
Jezi ya nyumbani na ya ugenini.
Zina rangi ngapi?
Msimu upi kwani?
Msimu upi? Msimu ambao unavaa hiyo jezi ambayo unavaa ilikuwa msimu gani?
Msimu uliopita.
Basi hiyo hiyo.
Jezi ya nyumbani ya Yanga kama ina rangi ngapi? Wewe unaijua hiyo jezi ya nyumbani ya Yanga?
Wewe si shabiki sugu kweli?
Hata nikikwambia utaijua, utaibaini kwamba ndio hii au vipi?
Utajua. Ndio, utajua.
Jezi ya nyumbani na rangi, jezi ya nyumbani. Kwa sababu Yanga, kawaida ya Yanga jezi zao zote tuseme ya nyumbani ina rangi tatu.
Yanga.
Ya nyumbani na rangi tatu.
Na ugenini?
Ya ugenini na rangi Ina rangi mbili.
Alafu hii hapa nayo.
Ipi?
Hii hapa mbona hapa ilikuwa ugenini, ilikuwa nyumbani.
Hii hapa. Hii ilikuwa nyumbani.
Ilikuwa nyumbani. Bana, za ugenini za tatu, nyumbani na tatu, au badilishaji.
Kubadilisha
Inabaki hivyo hivyo tu.
rangi
Nikutajie nazo.
za ugenini na za nyumbani.
Zote naoga hivyo, yani wakibadilisha rangi wanabadilisha jezi lakini rangi zinakuwa ziko vile vile tu.
Hamna, sio kwamba ziko vile vile, kwa sababu ukiangalia huu mfumo, hizi jezi ambazo zimetolewa kwenye huu mfumo wa nani?
Katizame kwenye mikono utakutanisha kuna vitu fulani ambavyo vinawakilisha zile zingine rangi ambazo zinakosa.
Za wapi hizi hapa?
Kwenye huo mfumo tena mkaisha zipo. 1 2 3.
Ukiangalia hizi jezi ambazo zimetolewa sasa hivi, hiyo ya ugenini hiyo ina rangi hizo rangi mbili. Unaona sasa eh? Kwa hiyo nashindwa kutenganisha kama ni rangi ipi ambayo itakuwa kwenye jezi zile za nyumbani au za ugenini. Kama hii ambayo imetolewa kwenye huu msimu ambao tuko nao sasa hivi ina jezi ambayo inajitegemea, ina rangi hizo rangi mbili. Kuna nyeusi na kuna nyeupe. Unaona eh?
Lakini ile ambayo iliyopita ilikuwa ni hivyo tatu kabisa. Zilikuwa zinaenea sita yani jumla. Kwa hiyo hapo umekwenda hatari.
Hapo sijakwenda chali, si hapo mimi nakwambia vizuri tu.
Uhakika upo na watu mwamba utaonyesha comment hapo uweze kujua kati ya mimi na yeye nani mshindi. Lakini najua mimi nina uhakika kitu ambacho ninachokiongelea. Maana swali la pili bado anakataa, shabiki anakataa. Tunarudi hapo kwenye Yanga. Sawa. Tuambie kwa haraka haraka, unaweza kutajia?
Kana kweli kule kwa sababu jamaa kama ananizuia zuia hivi.
Unaonekana najua yuko makini sana yule bwana.
Unaonekana.
Tunakwenda kuulizia swali ndogo tu. Kaka, tunataka utizame juu. Kwenye kiatu chako kuna misumari ambayo vinashikizia kiatu. Tunataka tuambie miguu miwili ni misumari mingapi?
12.
12. Una hakika? Kushoto kuna ngapi?
Kushoto kuna 3 na huku kuna 3, si 6 hiyo. Ukijumlisha na hii ambayo iko kulia na yenyewe ni hivyo hivyo.
Kulia?
Ni 11 kwa sababu kuna moja ambayo imeshatoka tayari.
Tayari ushafeli. Wewe umesema tunafanya jibu ya kwanza. Bwana alisema ni 13. Mimi nikamwambia una hakika? Tukaanza kutaja.
Tena nimejikosoa tena.
Tayari. Hajafeli.
Yeye
Unajua kama tunaweza kukagua, tulianza kagua baada ya wewe kutoa.
Nyongera chutile chuvile mwenyewe.
Tayari ushafeli hivyo.
Swali tena wana vile chule chuve na feli on.
Umeshajaza kwenye fomu. Ushajaza kwenye fomu 12.
12 wala umbe waoshena.
Una hakika? Hesabu, ndio kuhesabu hivi 11.
Bope shila feli yecho, bope shila feli yecho. Mwanangu hii swali badilisha, niulize nyingine.
Bana, kaka hapa kuna utata. Hii swali umeshafeli. Kwa nini?
Sijafeli kwa sababu tena nimejigundua mimi mwenyewe kwamba nifanyeje?
Ishapita tayari. Wanakupatia cheti cha taifa.
Nipe chance nyingine ya swali nyingine.
Cheti cha taifa wanakuambia kuwa ujaze.
Achana na vya cheti ndugu yangu.
Unaona ushajaza. Sasa ukija kufuta tena unakuwa unakosea kaka.
Siwezi kujaza cheti cha taifa kwa sababu mimi sio mwanataifa wa hili wa hii nani wa hii nchi, sawa.
Haya bana. Bahati yako nyingine hii hapo. Kama unaweza ukadondoka.
Sawa.
Tuambie, sawa? Sawa, hapo hapo. Yanga African katikati kuna watu na mipira. Wale watu na mipira jumla ni vimvuli vingapi? Ukichanga vivuli vya mpira na wale watu.
Kwenye nini ndo kunao watu?
Kwenye nembo ya Yanga African katikati kuna watu na wale watu wana mipira. Tunataka tujue vivuli vya mipira, ukichanganya vivuli vya mipira na vya watu jumla ni ngapi?
Jumla ni
Vile vivuli ambavyo kwenye nembo ya Yanga
5.
ni 5. Una hakika?
Na uhakika.
Vivuli ambavyo kwenye jezi ya Yanga.
5.
Haya. Taja mipira mingapi?
Mipira 3.
Mpira 3. Watu?
Watu kwa nataka sasa nitenganishe sasa. Kwa maana nishakwambia ni 5.
Si hapo sasa tunataka sawa, tunataka tupate uhakika
Sasa nikisema kama mipira ni mitatu ina maana watu ni wawili.
wawili. Maana swali la mwisho kaka amekwenda chali. Kwenye logo au nembo ya Yanga kuna mipira miwili sio mitatu na kuna watu watatu. Wanakuwa jumulisha pale wanakuwa wanaichi. Au unasemaje kaka? Nimedanganya hapo tena?
Tafakari man.
Nimedanganya hapo kaka.
Hapo hujadanganya ndugu yangu.
Haya, asante kaka kwa kushiriki.
Asante.
Bwana, tunakwenda kwa mtu wa mwisho. Tunataka tuweze kujua je, anatoka kuwa mshindi kwa siku ya leo. Ambo vipi?
Safi.
Kwa majina.
Naitwa Askew.
Bwana, Kaka, mimi nitakaa chini, geuza kitu vizuri hivi. Na hela ushike mkononi.
Nipe nishike
Kwa sababu wewe ni mshindi.
Hiyo ni kweli.
Wewe ni mshindi.
Okay.
Sijui umesoma sana kaka.
Nimejitahidi sio sana.
Umejitahidi sio sana.
Sio sana.
Hapo hapo. Kwa haraka haraka. Hivi ukisema Sadi TV, Sadi TV online. Sadi TV online herufi ngapi?
12.
12. Tuzihesabu.
Hesabu.
Haya bana. Amesema Sadi TV online swali lake la kwanza kwamba iko na herufi 12. Herufi ya kwanza tunaanza 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 na 1 12. Bana, bwana yuko makini sana. Swali la kwanza ametoka kuwa mshindi. Tunakwenda huko huko. Ulisema bwana kwa majina?
Naitwa Aschu
Aschu, shabiki wa
Barcelona.
Barcelona. Bana, hapa tuna mashabiki sugu hapa, tunataka tujue. Tuko bado mtaani tunapiga zetu mastori hapa na wanangu. Swali la kwanza ameshinda, kuna baki swali 4. Akifaulu mbili tu bado anakuwa mshindi wa siku ya leo. Na akifeli tatu anakuwa anaishia hapo njiani. Bana, tuambie kwenye nguo yako wanaandika nyuma, hatujui wanaandika nini. Na yale maandishi yana herufi ngapi? Ukiweza hiyo swali unakuwa mshindi. Nguo ni ya kwako wewe. Sisi hatujui. Nyuma kuna maandishi yameandikwa. Tunataka tuambie yanaandikwa yanasomwaje? Na baada ya kusomwa zile herufi ambazo zipo pale kwenye nguo kwa nyuma kule ni herufi ngapi? Akifaulu anabaki kwa mshindi, sisi tunaondoka zetu na tunakuwa tunaishia hapo. Kijanja zaidi nite J4G. Tuambie.
Okay, nyuma wanaandika Amani Group.
Amani Group.
Amani Group. Na ina virufi ngapi? No.
Amani Group ni logo yote inamalizia au kuna vingine bado vipo ndani ndani vile? Kwa sasa tunataka maandishi yote ambayo ameandika na herufi zote ambazo zimezunguka kule kote.
Zimezunguka nyuma.
Yani ile logo, sio logo inavyokuaga. Yaani huku nyuma sisi hatujui, kule watu hawajaona nyuma kuna nini. Sasa wanataka wajue kule nyuma kuna nini. Kwa hiyo ndio wanataka sasa uambie vile ambavyo vimeandikwa kule nyuma vyote, kama mara ngapi ngapi hatujui, na zile herufi ambazo kule nyuma uzitaje. Ndio swali tu ambayo inabaki tu kwako hii.
Mbona swali ni ngumu sana.
Ni swali la ofa, ni swali moja tu, ukifaulu swali unaibuka kuwa mshindi.
Mshindi eh? Nyuma wanaandika Amani Group. Jumla ni herufi kuu, herufi 9 hivi.
9 hivi.
Herufi 9.
2.
Tu na imani ndio hiyo.
Tukiangalia logo kuna vingine ambavyo viko pale, sijui vimefupishwa vingine nini, hakuna vingine.
Kwenye logo anafupisha tu AG.
Lakini Amani iko mara moja tu.
Inaandikwa Amani afu anaendeleza group.
Tu.
Yaani juu ni Amani, chini group.
Juu Amani, chini group. Yaani tukigeuka bana, tutageuka nyuma tuweze kufahamu, je, juu anaandika Amani, chini group. Akifaulu bwana, zawadi ni ya kwake. Geuka kidogo tu amue. Geuka tena. Hapo hapo tu. Chuchumaa sasa.
Chama.
Mtazamaji wa Sadi TV, nataka comment yako. Amesema juu Amani, chini group. Je, amefaulu? Kama amefaulu tumpe zawadi, na kama hajafaulu ciao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.